Crazy Rocket now available on PMBet.
Oya, mambo vipi bwana? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Kama uko fresh basi ni poa. Bana, wakati mechi inakaribia kwenda kuanza, mechi ya dabi ya Kariakoo Unguja Marashi ya Karafuu kati ya Simba na Yanga inapigwa saa 2:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki, na hapa sasa hivi ni saa 12 za jioni. Sasa wakati muda huu wa saa 12 mambo yanaendelea. Kuna updates ambazo bwana nimepenyezewa mimi Friji Bovu hapa, nikasema siwezi kusubiria mechi mpaka ianze. Hizi ni updates muhimu sana ambazo unapaswa kuzifahamu, mwanafamilia ya Mfalme wa Soka, mwanafamilia wa Friji Bovu. Najua unanipenda na najua unapenda kujua vingi sana vinavyohusu ulimwengu wa kimichezo, hasa katika masuala haya ya usajili. Na sasa tunajua dirisha la usajili linakaribia kufungwa. Dirisha linafungwa tarehe 15 majira ya saa 5 dakika 59 kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo mambo ni mengi sana katika hizi pilika pilika mbilinge mbilinge za usajili zinaendelea. Wekundu wa Msimbazi Simba wao wanapambana pambana saa hizi kukamilisha usajili wa mchezaji Mgunda, Ismail Mgunda, nyota wa Mashujaa ambaye tayari naambiwa amekwisha kamilisha kila kitu. Mchezaji huyu anatakiwa kusafiri Zanzibar kwa sasa. Wameshamalizana na Mashujaa na tayari wamekwisha walipa kila kitu. Ismail Mgunda kwenda kuchukua nafasi ya Selemani Mwalimu. Achana na Mgunda, huyo ni mzawa. Lakini taarifa bado ikufikie, wekundu wa Msimbazi Simba, kocha Steven Barker bado hatoshelezi katika eneo lake la ushambuliaji. Anaona mchezaji wake Ibrahim Doumbia hatoshi bado, hatampeleka kule ambako anapahitaji kufika. Hivi ninavyozungumza na wewe, Simba Sports Club nimepenyezewa taarifa za moto sana, wamefungua mazungumzo na klabu ya du Congo ile, kama unakumbuka Eagle du Congo, timu ambayo ilicheza na wananchi Young Africans, Les Aigles du Congo. Ile ni timu ambayo imefanya vizuri sana, inashiriki ligi ya mabingwa msimu huu pale Congo, alimaliza nafasi ya pili. Sasa Simba Sports Club wamefungua mazungumzo na hiyo timu Les Aigles du Congo ya pale Congo, na nikwambie tu wamefungua mazungumzo na nyota mshambuliaji aliyowafunga Yanga Afrika goli 2, na Simba Sports Club walituma mascout wake na wawakilishi pale Kongo sasa kufanya mazungumzo, lakini vile vile pia wameanza kufanya mazungumzo ya awali kuhakikisha wanampata huyo mchezaji na tayari kila kitu kinaanza kwenda sawa. Kwa nini Simba wamemwangalia huyu mshambuliaji hatari Tony Talas Madudu? Anaitwa Tony Talas Madudu. Yes, jina lake kamili anaitwa Tony Talas Madudu. Huyu bwana Tony Talas Madudu ni mshambuliaji wa kati mwenye umri wa miaka 20. Ni kijana mdogo tu ambaye alionyesha ubora wake kwenye mechi dhidi ya Yanga, lakini ile ilikuwa ni mechi ya kirafiki ya siku ya wananchi. Lakini sio tu kwenye hiyo mechi, kuna watu pengine walikuwa wamfahamu Tony Talas Madudu. Mimi binafsi nilimshuhudia kwenye timu ya taifa ya Congo DR, alikuwa akitokea sub, alikuwepo kwenye michuano ya CHAN, ile michuano kwa wachezaji wanaoshiriki ligi za ndani. Sasa Tony Talas Madudu alikuwepo, ndo alikuwa mshambuliaji kinara pale na alikuwa anapishana pale, kuna muda anatokea bench, kuna muda anaanza, na alikuwepo kwenye ile mechi dhidi ya Chad, alikuwepo kwenye mechi dhidi ya Morocco, alikuwepo kwenye mechi dhidi ya Kenya. Kote huko jamaa alikuwa anacheza. Kwa hiyo Tony Talas Madudu amefanya vizuri kwa umri wake wa miaka 20 akiwa na timu ya Les Aigles du Congo, amefanya vizuri sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga sana magoli. Amefunga magoli 10 msimu 2014, msimu 2024 25, lakini msimu 2025 26 alifunga jumla ya goli 8 pale na alikuwa ni nyuma ya kinara wa magoli katika ligi ya Kongo. Kwa hiyo huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafunga sana magoli na ana uwezo wake binafsi wa kupachika magoli. Na kwa nini Simba wamemwangalia huyu jamaa? Wameona anafaa sana, na kocha Steven Barker amemwambia kwa sasa sokoni kupata mshambuliaji wa kati kinara mwenye uwezo mkubwa wa kupachika mabao sio kazi rahisi, sio kazi rahisi hata kidogo. Kuna ugumu sana wa kupata washambuliaji, lakini ukiona mshambuliaji ana uwezo wa kufunga kwenye mechi kubwa, hasa hata kama ni mechi ya kirafiki dhidi ya timu kubwa kama Yanga au Simba, huyo ni mchezaji kwa sababu ana uthubutu. Ukiona mchezaji anafunga mechi ya kirafiki iliyosheheni mashabiki wengi namna ile, mechi ambayo Yanga walikuwa wanaitaka, mechi ambayo ni ya kirafiki lakini ilikuwa ni kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanasherehekea vizuri tamasha lao, halafu mshambuliaji huyo huyo anafunga magoli mawili. Of course Inaonyesha wazi kwamba huyu ni mshambuliaji ambaye ni risk taker, ana uthubutu lakini ana talanta na ana sanaa ya kufunga magoli. Kwa hiyo Steven Barker bwana amesema hala hala, mabosi viongozi wa Simba pambaneni sasa, tunamtaka Talas Madudu achukue nafasi ya Ino Joseph Loemba ambaye yeye ameona kama hatoshi kwenye kikosi chake na bado hampi kile ambacho anakihitaji, kwa sababu ukiangalia Ino Loemba mazingira ambayo anacheza kwa sasa tayari viungo wamekuwa wengi pale, kuna Ibrahim Jabar, ukiangalia kuna Neo Maema pale, kina Morris Abraham wale pale. Kwa hiyo anaonekana bado ana struggle, hajaanza kuwapa Simba kile kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo wako tayari kuachana na Ino Loemba ama kuwapa Aigles du Congo Ino Joseph Loemba ama kumuuza pia Ino Joseph Loemba ili kumpata huyu mwamba kuwaisha haraka sana kabla dirisha la usajili halijafungwa. Kwa hiyo Steven Barker amemuona Tony Talas Madudu kwamba anaenda kuchukua nafasi. Kama unakumbuka jamaa ndo alipiga goli mbili. Alifunga bao la kwanza unakumbuka, mara baada ya beki wakati wa Young Africans Komara kuweza kutuliza ule mpira. Jamaa alikuwa anacheza yale yale maeneo pale nje ya box pale, akaenda akafunga. Kwa maana ni mtu ambaye yuko ana react haraka sana, quick reactor mzuri. Wa kitaalamu anasema ana ile quick reaction, kwa maana anajua kureact mapema. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana composure. Composure ni ule utulivu ndani ya box ama nje ya box, na ni mshambuliaji ambaye pia ana timing nzuri sana. Touch zake ni za maana kweli kweli. Kwa hiyo mimi nimemtazama huko kwenye timu ya taifa nimemuona, lakini akicheza Aigles du Congo sijamuona kwa sababu ligi ya Congo sasa hivi haionyeshi na uwezo ukapata nafasi ya kumshuhudia. Lakini kwa watu waliomtazama dhidi ya Yanga anatosha sana kuweza kuzungumziwa kwa sababu alifanya kazi chafu mno na alifanya balaa zito. Kwa hiyo Steven Barker anataka kabla ya tarehe 13 wao wamekamilisha tayari usajili wa Tony Talas Madudu ili basi mambo yawe bulbul katika eneo la ushambuliaji. Anaona kabisa kwamba mshambuliaji wake alionayo Ibrahim Doumbia anahitaji kuendelea kuadopt taratibu taratibu, sio mshambuliaji ambaye unaweza ukampa nafasi ya moja kwa moja na akakupa kile ambacho unakihitaji. Kwa hiyo anataka sasa apate mshambuliaji ambaye akija moja kwa moja anaingia kwenye kikosi, akija moja kwa moja anaanza kumlipa, anaanza kumpa magoli. Kumbuka Simba sasa hizi wanamtumia Elie Mpanzu kama mbadala wa namba 9, ni false number 9, lakini sasa wanamhitaji namba 9 typical ambaye kazi yake inakuwa rahisi zaidi kupeleka mipira kambani. Kumbuka Simba wana wapishi wengi sana, wana Anicet Oura, wana Libasse Gueye, wana Chama Clatous Chota Chama, wana Elie Mpanzu, lakini wana Keletso Makgalwa. Hao wote wanatengeneza nafasi kina mtu kama Ibrahima Jabal, hao wote wanapiga sana pasi kina Neo Maema, lakini hakuna mshambuliaji ambaye alikuwa na uwezo wa kufumania nyavu. Doumbia tunajua ni mzuri, lakini bado anapapara, bado hajapata utulivu. Kuna namna ameingiwa na upepo, anahitaji kuendelea kurecover taratibu taratibu. Kuna namna anapaswa kuendelea kutulia ili aweze kupata kugain ile momentum. Sasa huyu Talis Tony Talis, huyu jamaa ni mtu mbaya sana. Ukitaka kujua ni mtu mbaya waulize Yanga Afrika. Ukitaka kujua ni mtu mbaya waulize Yanga Afrika bwana, waulize Yanga Afrika. Ukitaka kujua ni mtu mbaya Tony Talis Madudu aliwafanya kitu mbaya sana, aliwalaza na viatu wananchi, na wananchi hawatakaa kumsahau. Na kama Simba atachelewa, wananchi wakibuma katika usajili waliofanya katika eneo la ushambuliaji hawachelewi kwenda kumchukua Talas. Na kuna watu watasema kwa nini sasa wanaenda kumchukua huyu jamaa? Wamemwona tu kwenye mechi ya kirafiki. Mechi ya kirafiki ni kipimo kizuri sana, ndio maana siku zote unaambiwa wachezaji wengi waga wanasajiliwa kipindi cha mechi hizi za kirafiki ama pre-season ama kile kipindi cha majaribio, wachezaji wengi ndio wanasajiliwa. Kwa hiyo sioni kama Simba wana shida na wala sioni kama Simba pengine wamekosea kumtaka bwana Talas. Bila amini Tony Madudu ni miongoni mwa mastreka bora kwa sasa Afrika, umri wake unaruhusu miaka 20, ana nafasi ya kucheza sana kwenye ligi yetu, na kama atatua, ina maana kuna nafasi kubwa sana ya Simba kwenda kuenjoy kwa sababu jamaa atawalipa sana huko mbele ya safari. Sasa hizi bana, kuwapata washambuliaji wakati wenye ubora ni ngumu, ndio maana leo naona Mabululu amekuwa bora sana. Mabululu amekuwa bora sana na umri wake unaenda, lakini bado Mabululu anazungumzwa kwa ubora wake. Ana umri wa miaka 35 sasa hizi, lakini angalia namna ambavyo anazungumzwa Mabululu. Unaona bana, Peter Shalulile miaka 32 naenda 33, bado anazungumzwa kama ni mshambuliaji bora wa muda wote pale Ligi ya Afrika Kusini, lakini angalia vijana wako wapi sasa. Ukipata mchezaji mshambuliaji wa miaka 20 anakuwa kwenye misingi ya soka na anakuwa kwenye ushindani wa klabu kubwa kama Simba, naona kuna faida kubwa sana. Kwa wale watu waliokuwa wanauliza bwana, WhatsApp channel, Wanataka wao wanafahamu taarifa nyingi sana kabla ya kuja kwenye YouTube wafahamu taarifa nyingi sana. Nimefungua WhatsApp channel tayari, na kama wewe umenifollow kwenye Instagram page yangu utakuwa umenifollow kwenye Instagram page yangu ile ya David Pascal ama ile ya Friji Bovu, pale juu utaona kuna linki, pale juu kuna linki ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp channel, na hiyo WhatsApp channel itakuwa inatoa updates za mara kwa mara ya zile taarifa za moto za mapema mapema mtakuwa mnazipata kwenye WhatsApp channel yangu. Kwa hiyo kwenye YouTube hii moja kwa moja nitakuruhusu uende moja kwa moja kwenye Instagram yangu ya David Pascal ama ile ya Friji Bovu. Andika Friji Bovu ya Kiswahili tu pale, utaona kuna linki pale kwenye bio itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp channel ambayo WhatsApp channel inaitwa Friji Bovu. Pale utakuwa unapata taarifa za moto mapema.
Crazy Rocket now available on PMBet.